السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا الصوم في رمضان لنيل الرضا والرضوان من الله الملك الديان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده رب السماوات والأكوان العزيز الغفار المنان. ونشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله إمام العادلين وقدوة العاملين، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم واقتدى أثرهم وسار على دربهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فهي النجاة غدا والمناجاة أبدا، كما أخبر الله سبحانه وتعالى بذلك حيث قال: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا منة الله عليكم بهذا الدين وما تفضل عليكم به من العبادات ومواسم الخيرات. قال سبحانه: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Ndugu zanguni katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumtakia sala na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hebu tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tufahamu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizozineemesha juu yetu kupitia dini ya Uislamu na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha kwetu sisi miongoni mwa ibada mbalimbali, lakini na miongoni mwa misimu mbalimbali ya Muislamu kukimbizana ndani ya misimu hiyo kufanya yale yanayomridhisha na kumweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiwakumbusha Waislamu katika Surat Al-Imran aya 168, Allah anawakumbusha neema kubwa, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina, hakika Allah subhanahu amewaneemesha waumini, amewaletea neema waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale hasa Allah alipomchagua mtume akamtuma mtume kwa wao, tena mtume ambao anatokana na wao, mtume ambaye ni mwanadamu kama walivyokuwa wao, mtume ambaye yanampa tabu, yanamtaabisha, yanamnyongesha yale ambayo yanawapa tabu nyinyi. Mtume huyu yatilu alaihim ayati, akawa anawasomea, anawapambanulia, anawabainishia, anawaelekeza, anawatahadharisha kunako na aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivyoteremsha kitabu akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kuwabainishia watu ma nuzila ilayhim, yale ambayo yamewateremkia. Tusingekuwa ni wenye kuyaelewa, tusingekuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatubainishia na kutufunza ni mambo gani ambayo yameteremka kwa sisi.
Wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma, akawafundisha kitabu vile vile. Allah mwisho wa aya anatuambia uhalisia tuliokuwa nao kabla ya neema ya dini ya Uislamu, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya kujiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya neema ya Uislamu, hakika wanadamu walikuwa katika upotevu wa wazi kabisa. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni Waislamu mliojaliwa kukusanyika mahala hapa, innana baina yaday mawsimin min mawasimi alkhairi wal baraka, mbele yetu sio muda mrefu kuanzia sasa hivi nazungumza, tutajiliwa, tunategemea, tunataraji kudiriki na kuingia katika msimu miongoni mwa misimu ambayo ni ya kheri ndani yake, misimu ambayo inafahamika hasa kwamba ni misimu ya kheri, misimu ambayo ina baraka ndani yake. Ikhtassahu Allahu bima shaa min fadlihi wa karami, Allah subhanahu wa ta'ala amechagua kwa fadhila zake, kwa utukufu wake, faanzala fihi khaira kutubihi ala afdali rusuli. Allah subhanahu akateremsha ndani ya msimu huo ambao twautaraji muda sio mrefu kuingia na kudiriki, akateremsha kitabu bora kuliko vitabu vyote juu ya mtume wake ambaye ni mtume bora kuliko mitume wote waliotangulia kabla yake. Faradallahu alaina siyamahu, Allah akafaradhisha ndani ya msimu huo ambao tunaotarajia kufunga mchana wake, mchana tuwe nafunga tufunge. Wasanna lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qiyama, na mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha, akaweka sunna katika mafundisho yake usiku, kwamba usiku wa muda huo tuwe ni wenye kusimama kisimamo cha usiku. Innahu, msimu huo ambao tunauzungumzia, msimu huo ambao tunautarajia mbele yetu, shahrun, ni mwezi miongoni mwa miezi, tena ni mwezi maalum, mwezi ambao tuftahu fihi abwabul jinani, ndani ya mwezi huo ambao ninawapa bishara Muislamu afahamu ndani ya mwezi huo Allah subhanahu wa ta'ala atafungua milango yote ya pepo kwa watu wajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watughlaqu fihi abwabu an-nairan, lakini ndani ya mwezi huo huo, ndani ya msimu huo huo itafungwa ndani ya msimu huo milango ya moto. Fihi, ndani ya msimu huo huo, lailatun, kuna siku moja kwa yule atakayeafikishwa kaidiriki siku hiyo, hiya khairun min alfi shahri, siku moja ambayo ni siku bora kuliko miezi 1000. Maashira almu'minuna ibadullah, ndugu zanguni katika imani, Muislamu atakapoafikishwa akafunga ndani ya msimu huo au ndani ya siku hiyo, akakutikana anafanya ibada ya aina yoyote, ibada hiyo ni bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ibada alizozifanya takriban miezi 1000. Ndugu zanguni katika imani, msimu huo ambao tunaozungumzia ni ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadi sasa hivi ninazungumza nanyi, leo ni tarehe 27 katika mwezi wa Shaaban. Zimebakia takriban siku tatu kuweza kudiriki au kuingia katika msimu huo ambao tunaubainisha. Maashira almu'minina ibadallah, ndugu zanguni katika imani, kabla ya kuingia moja kwa moja kuambia ni nini nilichokilenga kwa siku yangu ya leo, nitazungumza nanyi kuhusiana na nini, tulete utangulizo mfupi ili tufahamu ni wapi tunaelekea. Ndugu zangu katika imani, sunnatullah fi khalqihi wa tadbirihi anfadhala baina khalqihi. Kwanza ni jukumu la Muislamu apambanukiwe na afahamu sunna, utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake alivyoviumba. Allah Akafadhilisha kati ya viumbe kuliko viumbe vingine. Fahina amara al-ibad bitaa lam yaj'al al-muslimina kalmujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaamrisha viumbe wamtii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hakujalia wale wenye kumtii ni sawasawa na wale wenye kwenda kinyume na maamrisho yake wakamwasi. Hawa hawafanani. Walam yusawi baina almu'minina walkuffar, na Allah hakujalia wakawa sawa, wakawa ni sawasawa kati ya waumini waliojitoa kuitumikia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala na wale waliojitoa kupiga vita dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa hawawezi kuwa sawa hata siku moja. Bali Allah subhanahu wa ta'ala fadala baina alladhina amanu wa amilu salihat. Allah subhanahu amefadhilisha wale waliomwamini na wakatenda matendo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa baina alladhina ikhtarafu as-sayyi'at, ni tofauti na wale ambao wao ni wenye kuzama na kuingia katika makosa ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hina qaddara al-a'mal, na Allah subhanahu wa ta'ala alivyokadiria matendo ya mwanadamu anayoyatenda kila siku, kila muda, fadhala baina ujuriha, Allah akafadhilisha ni tofauti ujira wake. Falaysat as-salatu wal jihadu kaimatati al-adha 'ani at-tariqi, Allah hakujalia, Allah hakufanya sawa yule mwenye kuswali na yule mwenye kupigana jihadi akiitetea dini yake ni tofauti na yule mwenye kutoa udhia njiani. Licha ya kuwa yote ni matendo yaliyokuwa mema, lakini yanatofautiana daraja katika kuyatenda na katika pale atakapoyatenda ujira atakaopata. Wala alfardhu kannafli, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia malipo anayoyafanya anayoyapata yule anayetekeleza ibada ya faradhi kwamba ni sawasawa na malipo anayoyapata yule anayetekeleza ibada ya sunna. Mtu anaweza akaswali rakaa mbili kabla ya alfajr, na huyu akaswali rakaa mbili za salatu alfajr, rakaa mbili licha kuwa zote ni rakaa mbili, lakini malipo atakayoyapata aliyeswali salatu alfajr ni tofauti na yule atakayoyapata aliyeswali kablia baada ya salatu. Wa hakadha fi baqiyati al-a'mali, na kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala akajalia vile vile matendo yote yaliyobakia yako katika aina hii. Wa hina anzala alquran, na pale Allah subhanahu alipoteremsha Qur'an, kitabu bora katika vitabu vilivyoshuka kutoka mbinguni, fadhala baina ayat, Allah akafadhilisha baadhi ya aya kuliko aya nyingine. Fakanat ayatul kursi afdal min ghairiha, ikawa ayatul kursi ni bora kuliko aya nyinginezo. Liannaha, kwa sababu ayatul kursi tatakallamu anillahi wa sifatihi, inazungumza, inabainisha, inaelezea kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysat suratul ikhlasi ka surati talaqi, na Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia suratul ikhlas qul huwallahu ahad ni sawasawa na suratul talaqi kwa ubora. Walikulli kalamullah, licha ya kuwa haya yote ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, yana ubora, yana utukufu. Wa hina khalaqa al-khalq, na Allah subhanahu alipowaumba viumbe, lam yaj'alhum sawaa, Allah hakuwajalia wakawa sawa. Viumbe wenyewe tu wanatofautiana. Fal anbiya'u khairu min atba'ihim, manabii ni bora kuliko wale wafuasi wao. Manabii wakawa ni bora, bali manabii wao kwa wao wakazidiana kwa ubora. Kuna ulul azmi minar rusul, kuna mitume watano ambao ni ulul azmi kuliko mitume wengineo. Wasahabatu khairun mimman jaa ba'dahum, masahaba wale waliosuhubiana na mitume wakawa bora kuliko wale waliokuja baada yao, na wale waliokuwa matabi wakawa bora kuliko matabi ya tabiina, hivyo hivyo ila qiyami saa. Wa ba'dhu ar-rusul afdalu min ba'd. Wa hina qaddara al-ayyam min ash-shuhur wash-shuhur, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokadiria masiku na miezi, fadhala bainaha, Allah akafadhilisha masiku kuliko mengine na miezi kuliko miezi Ni bora kuliko masiku yote ya kidunia. Na Allah subhanahu akajalia Lailatul Qadr kwa upande wa usiku ni bora kuliko usiku wowote wa kidunia, na Allah akajalia siku ya Ijumaa ni bora kuliko masiku yote ya wiki. Wa ghurratul am, Allah akajalia Ramadhani ndiyo bwana wa mwaka mzima. Wa afdalu ayyamu dahr, na Ramadhani ndio bora kuliko masiku yote ya mwaka. Walmuwaffaq hinama man adraka tilka alhukba, yule aliyeafikiwa sasa akachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akadiriki muda huu ambao tumeutaja, akadiriki zama hizi ambazo zinatujia mbele yetu. Waman amhalahu Allahu hatta balaghahu zamanu nuhba. Wa ha nahnu ayuha alkiram natafayya dhilalu Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, sio muda mrefu biidhnillah tutafunikwa, tunajiliwa na kivuli cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanashumu rihuhu, muda so mrefu tutanusa harufu ya Ramadhani. Fabushra, apewe bishara, bishara itangazwe liman adrakuhu, kwa yule atakayechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akadiriki Ramadhani. Wa hum fi sihha badanin wa salamat dini, kisha yeye Ramadhani inamfunika akawa na afya nzuri, ana uwezo wa kuitumia afya yake kufanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini silo tu, akawa na dini ambayo bado dini yake imesalimika. Huenda Ramadhani inakuja kutudiriki, kuna watu dini zetu zishakuwa tayari hazijasalimika, au kuna watu ndugu zanguni katika imani, Ramadhani tunakuja kuifikia hatuko tena na uwezo wa kudiriki zile ibada zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hina yati Ramadhan fabulughuhu, pindi Ramadhani inapotujia, fabulughuhu, ule ujio wake, yu'linu lana, inatutangazia na kutuweka wazi, biannana balaghna shahran jamaa alfadail, kwamba sisi tunaenda kukaribia, tunaenda kuingia katika mwezi ambao umekusanya kila aina ya ubora. Watanawwa'at fihi al-a'mal, tunaenda kudiriki mwezi ambao ndani yake kuna kila aina ya ibada ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shahran ni mwezi ambao fihi yuaddi ruknu din, ndani yake Muislamu anatekeleza nguzo katika nguzo za dini yake. Wa an tariqihi yadkhulu almar'u aljanna min babi riyan, na kutokana na mwezi huo kupitia njia ya mwezi wa Ramadhani mtu anaweza akaingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mlango maalum, mlango wa Rayyan. Allah tunamuomba tujalie tuwe katika hao. Wa fi rihabihi yuaddi alqiyam, lakini usiku wake mtu atakuwa ni mwenye kusimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa yurdha arrahman, kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa shahrul ghanaim qad ata. Ndugu zangu katika imani, hata huo ni mwezi wa ngawira uliotujia, ni ngawira kwa Waislamu. Wa zamanu mudha'afatul hasanati qad dana, ni mwezi, ni zama ambazo Muislamu matendo yake yanazidishwa maradufu ambao unatujia. Wa huna ta'rif sabab farhatu nnas bimaqdami, na hapa sasa, hapa ndo tutafahamu sababu ya watu kufurahia, kufurahika, kuwa na bishara, muda mwingine kupeana kuhusiana na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa huwa alghanimatu lisalihin, Ramadhani ndugu zangu ni ngawira kwa wale wafanyao mema. Wal amniyatu lilarifina, lakini Ramadhani vile vile ni fursa kwa wale wanaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wal fursatu lilmusta'tabin, na ni fursa maalum kwa wale wenye kutubia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa zaman, Ramadhani ni zama ndugu zangu katika imani, alladhi tu'maru fihi almusallayat, ambazo watu wataimarisha swala zao, watutila alayat, watu watakisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Nuqbal fihi, tuqbal fihi alqulub ala alkhair wal ihsan, ni zama ambazo nyoyo ndugu zangu katika imani zinakurubia, nyoyo zinaelekea kwa kheri ndani ya Zinatenda na ihsani. Ni zama ambazo watusaffadu fihi ashayatin, watafungwa ndani ya mwezi huo wa Ramadhani minyororo mashayatin. Annasu fihi taraddad, annasu fihi fi taraddudi ala almasajid. Ndani ya mwezi huo ndugu zangu, watu watakimbizana msikitini. Wama baina siyami wa qiyami, kutakuwepo kufunga, kisimamo na ibada nyinginezo nyingi za kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, ayuha alkiram, ndugu zanguni katika imani, naingia moja kwa moja katika unwani ya muhadhara wetu ambayo unwani nasema wa qudumu Ramadhan bima yudhakiruna, ujio wa Ramadhani sisi Waislamu unatukumbusha nini? Tunawaidhika nini kuhusiana na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na Muislamu afanye nini ndani ya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Qudumu Ramadhani bima yudhakiruna, ujio wa Ramadhani ndugu zangu katika imani unatukumbusha nini? Ujio wa mwezi wa Ramadhani unatufunza nini sisi kama Waislamu? Ndugu zangu katika imani, Allah anapoleta jambo anataka jambo hilo liwe ni mauidha, ni ukumbusho na fundisho kwa waja wake, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja katika sura mbalimbali, ikiwemo surati Zumar, ikiwemo suratu Allah ametaja wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuleti dalili yoyote isipokuwa ni kwa ajili ya kuwahofisha, kwa ajili ya kuwafunza. Katika surati Zumar anasema dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada, hivyo hivyo Allah subhanahu anawahofisha, anawafunza waja wake, ya ibadi fattaqun, kupitia mazingatio hayo basi ninyi waja tumche Allah subhanahu. Qudumu Ramadhani, ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, bima yudhakiruna, unatufunza nini? Unatukumbusha nini? Ndugu zangu katika imani, qudumu Ramadhan yudhakiruna bisur'ati mururi al-ayyam. Ndugu zangu, kwanza kabisa ujio wa mwezi wa Ramadhani unatukumbusha sisi Waislamu, unatukumbusha sisi wanadamu uharaka wa masiku yanavyoondoka na miezi inavyoondoka na miaka inavyoondoka. Ndugu zangu katika imani, fabil amsi wada'na, juzi kati hapa tuliaga Ramadhani. Kila mmoja akumbuke juzi kati hapa, masiku sio mengi tumemaliza kuswali hivi, tukiwa tunaaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa na furaha kwamba tayari tumekamilisha masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wa nahnu al-yawma fi istiqbali, leo zimebakia siku tatu kupokea Ramadhani. Wa mar'ahum kalamhi al-basar, mwaka umepita ndugu zangu kana kwamba ni kupepesa jicho, yani muda mchache muda umemalizika, mwaka mzima umemalizika, tunaingia mwaka mwingine. Wama dhaka illa musaddiqu alhadith almustafa alayhi salatu wassalam idh qala. Ndugu zangu, haya matukio hayapiti hivi hivi, bali matukio haya yanatufunza kusadikisha maneno ya kiongozi wa umma huu, maneno ya mwalimu wa umma huu, maneno ya mlezi wa umma huu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye Allah amemsifia katika surati An-Najm, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matakwa yake, hayakuwa yale anayoyatamka Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni wahyi kutoka mbinguni. Anasemaje Mtume? Anasema la taqumu saa hatta yataqaraba zaman, hakitosimama kiyama mpaka zama zikurubiane, zama ziwe karibu sana. Kiyama hakitosimama mpaka ifikie muda zama ziwe za haraka haraka, zama ziwe ni zenye yani kana vile zama zimeoana. Fatakunu sana kashahri, itafikia muda mwaka mzima utakuwa kama mwezi mzima, namna utakavyoenda haraka. Juzi ndugu zangu katika imani, kana kwamba muda haujapita muda, kana kwamba mwaka haujafika, lakini uhalisia umefika. Ndio maana zimebaki siku tatu kuweza kuingia katika Ramadhani. Washahri kaljumua, itafikia zama mwezi utakuwa kama Ijumaa moja, bimaana wiki Mwezi utafanana, mwezi kwa uharaka unavyoenda utakuwa kana kwamba ni wiki moja. Watakunu aljumaa kalyaumi, na itafikia zama kiyama kikaribia kusimama, alama miongoni mwa alama za kiyama kwamba wiki nzima itakuwa kama siku moja. Wayakunu alyaumi kasaa, wayakunu alyawm kasaa, na itafikia zama siku iwe kama lisali moja. Watakunu saa qad dharmat binnar, na itakuwa lisali moja, na maana muda utaendelea hivyo hivyo kupungua. Ndugu zangu katika imani, ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima utukumbushe ya kwamba kiyama tayari kiko mbele yetu, kiyama tayari kinakaribia kwetu. Ndugu zangu katika imani, ni lazima tutumie hii fursa tuliyonayo, tutumie hii fursa ndugu zangu katika imani kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, taamalu wa tadhakkaru, tuzingatie na tuwaidhike. Fakam min akhin karimin wa qaribin habibin kana ma'ana fi Ramadan al-madi yasumu wa yaqum walakinahu al-ana habisu turab. Tuwakumbuke ndugu zetu tuliokuwa nao mwaka jana, tuliofunga nao Ramadhani ambayo tunaitegemea kuwa mbele yetu, walikuwa pamoja nasi wakifunga kama tulivyofunga sisi, wakiswali katika safu moja na sisi, wakifanya khairati mbalimbali pamoja na sisi. Lakini muda huu ndugu zangu, hadi tunakaa katika kikao hiki tayari hatuko nao, tayari tumewafikia chini ya udongo. Tuwakumbuke sana hawa ndugu zangu katika imani. Walakinahu qad faraka al-ahla wal ashaba, tayari hawa washatengana na ndugu, washatengana na marafiki, washatengana na waume zao au wake zao au watoto wao. Faman yadri hal nahnu nablughu ramadhana am nuwaddi'u kama wadda'na ghayruna. Hadi sisi tuliokusanyika hapa wallahi hatujafahamu bado, na ukweli hatujafahamu. Je, sisi tutadiriki masiku ya Ramadhani hizi siku tatu zilizobakia, au na sisi tutaondoka kama walivyoondoka wao? Ndugu zangu katika imani, ayuha alikhwa, innahu yanbaghi lana, bas kama hatuna ufahamu, inatupasa sisi Waislamu an nastaqbila Ramadhana biumurin, kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mambo fulani. Qad jaa biha dinuna, mambo ambayo dini yetu imekuja kuyahimiza Muislamu ayafanye kuhusiana na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa amila biha salafana alayhim rahmatullahi, lakini mambo hayo hayo wameyafanyia kazi wema waliopita kabla yetu. Ndugu zangu katika imani, qudumu Ramadhani bima yudhakiru, ujio wa Ramadhani unatufunza nini? Tunajifundisha nini? Ndugu zangu, vipi Muislamu atapokea masiku yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nikigusia kidogo sehemu hii, maandalizi ambayo Muislamu ayafanye kabla ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa ni warejeshe nyuma, tuangalie wema waliopita kabla yetu walifanya maandalizi gani kuhusiana na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu katika Suratul Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuige na tujifananishe na wale waliopita kabla yetu. Qala subhana fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, iwapo wataamini wakawa na imani zile zile walizokuwepo nazo waliokuwepo kabla yenu, wakafanya matendo walioyafanya waliokuwepo kabla yenu, faqad ihtadaw, wakati huo wamefaulu na wameokoka. Wa intawallaw, lakini wakikengeuka wakafanya wakawa na mfumo tofauti na mfumo waliokuwa nao waliopita kabla yao, fa innama hum fi shiqaq, wakati huo watakuwa katika upotevu wa wazi. Wema waliotangulia walifanya nini? Walikuwaje kuhusiana na kupokea ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Inna hala salafina salih fi Ramadhani, Hali walizokuwa nazo wema waliopita katika mwezi wa Ramadhani, kama huwa mudawwarun ala anhum fil kutubi almarwiya bi asanidi thiqat hala ajiba. Ndugu zangu, kama ilivyopokelewa katika vitabu vilivyopokewa sanadi ambazo ni sahihi na zenye nguvu, hakika wao walikuwa na hali ya maajabu sana. Wao walishangaza, wao walistajabisha kuhusiana na maandalizi waliyofanya kuhusiana na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walahum fihi maqamatun mahiba, na wao ndugu zangu katika imani wana visimamo vya maajabu zaidi katika historia. Innahum kanu yasaluna Allah azza wa jalla, wao walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahum Ramadhana qabla an yadkhula, wakitumia miezi 6 wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala waweze awajalie waweze kudiriki Ramadhani kabla ya kuingia, miezi 6 kabla, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala Allah awachague wawe miongoni mwa wale watakaodiriki Ramadhani. Swali lije kwetu sisi, je, sisi tumemuomba Allah miezi 6 kama wao, kwamba tunamuomba Allah ili atuwafikishe tudiriki Ramadhani? Jibu kama ni hapana. Je, tumepunguza kwamba sisi tumetumia mitatu badala ya miezi 5? Kama ni hapana, je, tumepunguza zaidi tukafanya hata mwezi mmoja kama wao? Kama hapana, je, tumepunguza tukafanya hata wiki moja kama wao? Ndugu zangu katika imani, wao walifanya hivi kwa nini? Wadhalika lima ya'lamuna fihi min alkhairi alazimi, kwa sababu wao walifahamu mambo yanayopatikana ndani ya Ramadhani, miongoni mwa kheri nyingi, kheri ambazo hazipatikani katika masiku mengineyo tofauti na mwezi wa Ramadhani. Wanaf'i alamimi, walifahamu manufaa mengi mno yanayopatikana katika Ramadhani ambayo hayapatikani katika miezi mingine kabla tofauti na mwezi wa Ramadhani. Thumma idha dakhala Ramadhan, kisha Allah anapowachagua wakadiriki Ramadhani wakaingia, yasaluna Allah an yu'inahum ala al-amali as-salih fihi, wanamlilia Allah, wanamuomba Allah subhanahu awape nguvu, awathibitishe wafanye yale mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma idha intaha, kisha Ramadhani inapopodoka ikaishi ikamalizika, yasaluna Allah an yataqabbalahu minhum, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 mingine Allah wakubalie jitihada walizozifanya ndani ya mwezi. Hawa ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Wao walikuwa wanaifanyia kazi, wanaishi katika maisha ya kauli yake Allah subhanahu. Katika sura Al-Mu'minun aya 60 hadi 61 Allah anasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Allah akitaja sifa, alama za watu wema. Katika alama zao Allah akazitaja katika aya, walladhina yu'tuna ma atau, ni wale wanaotoa kile walichokitoa, wanafanya kile wanachokifanya katika ibada, wanajua hii sura yake ni ibada, tunamridhisha Allah subhanahu wa qulubuhum wajila, lakini bado nyoyo zao zinakuwa na wasiwasi, wanakuwa na hofu, wanaogopa annahum ila rabbihim raji'un. Wanaogopa nini? Wanafahamu ya kwamba wao watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yusari'una fil khairat, watu wenye sifa hizi za kufanya ibada bado wanaogopa, wanakuwa na mashaka na ibada zao. Ulaika hao yusari'una fil khairat, ndio wenye kukimbizana katika mambo ya kheri, ndio wenye pupa katika mambo ya kheri. Ukiona unafanya ibada unaswali, lakini wewe nafsi yako inakutuma tayari ni mtu wa peponi, unafunga tayari unajiona wewe ni mtu wa peponi, wengine wote wamepotea. Fahamu hii sio sifa katika sifa za watu wema. Fakanu yajtahiduna fil amal, fakanu walikuwa yajtahiduna fil amal, wakijitahidi zaidi katika kuyafanya yenye kumridhisha Allah subhanahu. Thumma yahtamuna ba'da al-amal, kisha wanakuwa na mazingatio baada ya kutenda. Kama ni swala, akiswali salatu dhuhur kwa jamaa msikitini, anazingatia lile alilolifanya. Baada ya hapo anajitahidi kwanza, kisha akienda pembeni Anakuwa na mazingatio zaidi, anaanza kuihesabu swala yake namna alivyoiswali. Anafahamu yeye ni mwanadamu, hawezi kuitekeleza ibada aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa 100%, lazima apunguze, lazima kuna mambo yameharibika mle katika swala yake. Anajiuliza, hal yuqbalu minhum am la yuqbal? Je, swala yangu niliyoiswali ya dhuhuri Allah ameikubali au haijakubalika? Je, funga yangu niliyoifunga Allah Subhanahu ameipokea au ameirejesha? Je, sadaka yangu niliyoitoa Allah kakubali nilichokitoa au kimerejeshwa? Wadhalika, na wameyafanya hayo wakawa na mazingatio makubwa, liilmihim bi'azamati llahi azza wa jalla, kwa sababu wao wamemtambua ukweli wa kumtambua Allah Subhanahu wa ta'ala, wakatambua utukufu alionao Allah Subhanahu, wa biannahu subhanahu la yaqbalu min al-a'mali illa ma kana khalisan liwajhihi, na wakatambua kwamba Allah hakubali tendo la mwanadamu yeyote isipokuwa lile tendo lililofanyika kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa ta'ala. Mtu akalifanya kwamba hili nimelifanya maalum kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala, sio kujionyesha, sio kufanya hivi, sio wala kusemwa, lakini wasawaban ala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah anakubali tendo ambalo limeafikiana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakanu la yuzakuna anfusahum, wema waliotangulia ndugu zangu hawakuwa ni wenye kutakasa nafsi zao wakajiona wao ni bora. Wakanu yakhshawna min an tabtula a'maluhum, wao wakawa na hofu zaidi matendo yao walioyafanya yasijeharibika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza waziwazi sifa za wale ambao anawakubalia matendo. Angalia katika sura Al-Maida aya 27, Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, sio vinginevyo Allah anawakubalia matendo yao wale wacha Mungu. Sasa mtu anafanya, je, yeye amefikia level ya uchamungu kwamba yeye ibada yake itakubalika? Ni nani? Kwamba yeye anaitakasa nafsi yake kwamba mimi tayari ni mcha Mungu, ibada zangu zote zinakubalika? Hayupo. Kwa hiyo lazima tuwe na hofu ndugu zangu katika imani. Na wema walivyopita ndivyo walivyokuwa. Inna salafana saliha min as-sahaba wat-tabi'in alayhim jami'an ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndugu zangu, wema waliopita miongoni mwa masahaba na wale waliowafuata masahaba, Allah awawie radhi wote, kanu yatafarraghuna fi shahri Ramadhan lilibada, wao walitumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada. Muda wao wa Ramadhani hawakuupoteza. Ramadhani walitumia kuwa ni fursa pekee ya kumwabudia Allah subhanahu. Wayataqallaluna min a'mali dunya, wao ikifikia msimu huu ambao unatujia mbele yetu, walikuwa wakipunguza kazi za kidunia. Wao katika ratiba zao wanapunguza kazi za dunia. Kama ni kufanya kazi, wanapunguza masaa ya kazi, bali imefikia hatua waliokuwa wanafanya kazi za akhira kama kutunga vitabu na mengineyo na durusi mbalimbali, ikifika Ramadhani wanafunga vitabu vyao, hawaendelei na durusi, hawaendelei na kuandika vitabu ambavyo hadi sasa hivi tunanufaika navyo. Lengo ni nini? Kwa sababu ya ujio wa mwezi mtukufu. Wayuwaffiruna alwaqta liljulusi fi buyuti llahi azza wa jalla, wao walitenga muda maalum, muda mwingi kwa ajili ya kukaa katika majumba yake Allah subhanahu. Hii misikiti ndugu zangu, tutumie, ndio fursa yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayaquluna, na wao walikuwa na kauli mbiu. Sisi tuna kauli mbiu nyingi, lakini wao kauli mbiu yao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa wanasemaje? Nahfadhu sawmana wala nakhtabu ahada, tunazihifadhi funga zetu, hatuko tayari kumsengenya, kumteta yote yule, licha ya kuwa haikuwa fursa, haikuwa desturi ya wema waliotangulia kuteta, kama wanavyosema maimamu. Miongoni mmoja wapo katika maimamu anasema, laiti ningekuwa mimi namsengenya mtu la kitabu, ningemsengenya mama yangu. Alipoulizwa, vipi sasa wewe umsengenye mama yako badala ya kuwasengenya watu wengine? Akasema, hapa duniani simuoni mtu ambaye ana haki zaidi na mema yangu kuliko mama. Simuoni mtu mwenye haki ya kupata mema ninayoyafanya kuliko mama yangu. Kwa hiyo ningemsengenya mama, kama nifunga niliyofunga apewe mama yangu, sio kupewa mtu mwingine basi.
Wayuhdhiruna almasahifa, wao walitumia Ramadhani kuisoma sana Qur'ani hadi ikafikia mahala kwa siku moja mtu anahitimisha Qur'ani. Ni nani ashawahi kufanya hivyo kwetu sisi? Je, ni nani amehitimisha kwa siku tatu? Je, ni nani kwa mwezi walau mara tatu? Ni wachache mno katika jamii yetu. Wayatadarasuna kitabu Allahi azza wa jalla, wao katika Ramadhani walitumia fursa ya kufundishana, kujifunza na kuwafundisha kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Fakanu, walikuwa wema waliotangulia, yahfadhuna awqatahum min ad-diya'i, wakihifadhi muda wao usipotee bure. Hawakuwa ni wenye kupoteza muda. Wama kanu yuhmiluna au yufarratuna kama alayhi halul kathiri al-yawm. Wao hawakuwa, ndugu zangu katika imani, ni wenye kupoteza, ni wenye kucheza michezo mbalimbali kama hali za watu wengi walivyo sasa hivi. Mtu anakaa kijiweni, kila anayepita anamsindikiza kwa macho kule hadi mwisho, akianza mwingine anarudi huko, huyu amefunga. Kukaa vijiweni tukawaongea watu au kucheza karata na mengineyo. Hii haikuwa desturi ya wema waliotangulia, hasa hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bal kanu yahfadhuna awqatahum, bali wao walikuwa ni wenye kuhifadhi muda wao. Fallailu fil qiyami, walitumia usiku wakiwa ni wenye kusimama usiku. Ndugu zangu katika imani, tutumie fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusimame usiku, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira anaonyesha mwanadamu yeye kwa imani huwa anazaliwa kila mwaka. Kila mwaka Muislamu anazaliwa. Muislamu akizaliwa au mtu akizaliwa kutoka katika tumbo la mama yake huzaliwa mara moja katika umri wake wote. Lakini inapokuja katika tarbia, malezi ya kiimani, Muislamu kila mwaka huzaliwa. Kwa nini mtu anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban madha alayhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama mwezi wa Ramadhani akiwa na imani na kile kisimamo chake, akifahamu nafanya hivi ni ibada ambayo ameifaradhisha, ambayo ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akataraji malipo, usamehewa madhambi yake yote aliyotangulia. Amezaliwa usiku, anazaliwa mchana vile vile anazaliwa upya kwa mwaka. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban madha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani akiwa na imani akitaraji malipo, usamehewa madhambi yake yote, amezaliwa upya vile vile, hana kosa. Lakini man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama, atakayesimama Lailatul Qadr akiwa na imani akitaraji malipo, usamehewa madhambi yake. Mara tatu anazaliwa tena. Muislamu anatoka hizi mara tatu, hakuna lolote aliyoambulia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewataja raghima, katika maana ya hadithi, raghima rajulu anfun man adraka ramadhana thumma insalaha qabla an yughfar lahu, ameangamia, amepata hasara yeyote yule, haijalishi ana cheo gani, haijalishi ana mali gani, haijalishi anaheshimika vipi na jamii yake, isipokuwa aingie adiriki Ramadhani, afunge kama wanavyofunga, asimame kama wanavyosimama, afanye khairi mbalimbali kama watu wanazozifanya, alafu Ramadhani hiyo inapodoka yeye bila kusamehewa madhambi yake, mtu huyu amelamba hasara. Kwa hiyo wao walitangulia usiku wanautumia kuswali, wanaharu usiku wanatumia kuswali, wanaharu bisiyam, mchana wanatumia muda wao kufunga, wa tilawati alquran, wanatumia muda wao kuisoma Qur'ani, wa dhikrillahi, wanatumia muda wao kumtaja Allah, wa a'mali alkhairi, na kufanya matendo mengi mno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fama kanu yufarratuna fi daqiqa au lahdha minhu, wema walitangulia hawakupoteza hata dakika moja. Dakika ni nyingi, hata sekunde moja ikagonga ikaondoka, wao wakiwa wanapoteza muda katika muda wa Ramadhani. Illa isipokuwa wayuqaddimuna fiha amalan saliha, walikuwa dakika hiyo au sekunde hiyo ndani yako wapo katika kufanya tendo jema. Wewe angalia dakika ngapi zinakupita, sio dakika, masaa mangapi yanakupita ukiwa unafanya mambo ambayo hayana faida, hauna faida nayo kidunia wala kiakhira. As'alullah An yu'inana wa iyyakum ala al-iqtida'i bihi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala anisaidie mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji tuweze kuwaiga wema waliopita katika masiku ya Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo naona zimebaki dakika mbili, niwatajie jambo moja tu, kwa sababu hapo ilikuwa ni utangulizi kidogo kuangalia hali walizokuwa nazo wema waliopita kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tuangalie tufanye nini kabla ya kuingia Ramadhani. Kwa kuchunga muda tutaja jambo moja tu peke yake ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia linaweza likatupa faida kuhusiana na Ramadhani yetu. Naam, jazakallahu khair. Naam, jambo la kwanza, aqdul azmi as-sadiq ala ightinamihi wa imarati awqatihi bil a'mali as-salihah. Muislamu aweke nia ya ukweli kuanzia leo. Kama Muislamu amepanga kwamba masiku ya Ramadhani au mwezi wa Ramadhani ndio nifanye biashara, sababu nikitoka asubuhi sitarejea nyumbani hadi usiku, abadilishe nia yake, awe na nia nzuri, nia ambayo atatumia muda wa Ramadhani kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Na ndugu zangu katika imani, kuhusiana hapa sisi tumejikwaa kwa sababu hatuna ratiba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiulizana hapa kwa ajili ya Allah, ni nani kati yetu ameandaa ratiba ya Ramadhani? Ni nani mwenye ratiba kwamba Ramadhani nifanye nini? Hayupo. Kila mtu hapa anajua Ramadhani ni kufunga mchana, muda mwingine hata usiku hatuswali. Kwa hiyo Muislamu, hizi siku tatu zilizobakia, ukitoka hapa andaa ratiba kuanzia Ramadhani ya kwanza hadi Ramadhani ya mwisho. Tena ndugu zangu, kumi litakapokuwa linaondoka, zidisha jitihada, usipunguze ratiba, ongeza, panua wigo wa ratiba yako, kwa sababu Ramadhani inavyoenda ndivyo ubora na utukufu wa Ramadhani unavyoongezeka. Kwa sababu kumi la mwanzo na kumi la katikati ni tofauti katika ujira, kumi la katikati na kumi la mwisho ni tofauti katika ujira. Ramadhani inavyosogea, panua wigo wa ujira katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu yeyote yule atakayekuwa mkweli mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa mkweli, nia yake ikawa ni nzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa ule ukweli wa moyo wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa yale ratiba ambayo ameipanga, hata kama ataugua ndani ya Ramadhani, ujira wake utakuwa ni vile vile, kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, yeyote atakayemuomba Allah shahada akawa ni mkweli, Allah atamfikisha daraja ya nini? Ya shahidi. Atakayemuomba Allah afe shahidi akiwa ni mkweli, Allah atamfikisha daraja ya nini? Ya shahidi, hata akifa nyumbani kwake kitandani, kwa sababu ya bihusni an-niyya, uzuri wa nia yake. Na Allah subhanahu katika sura At-Tauba aya 119 Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliomwamini Allah, hebu mcheni Allah subhanahu na kuweni miongoni mwa wale wa kweli waliosema ukweli, wale wenye kuratibu mambo mazuri alafu wakapigia wakawa na jitihada katika kuyafikia mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima kila mmoja awe na nia, lakini lazima kila mmoja, Ramadhani zetu tunaziharibu kwa sababu hatuna ratiba ya Ramadhani zetu. Ukikosa ratiba, ndugu zangu katika imani, ndio maana utafanya mambo mengi ya ajabu katika mwezi wako mtukufu. Utaharibu kila kitu kwa sababu hauna ratiba. Pangilia ratiba kuanzia usiku hadi usiku na kuja kuingia, na ukiipangilia tembea vile vile kwa ratiba yako. Thaniyan, jambo la pili, tafaqah wa taallam ahkam Ramadhan, ili tuweze kupatia katika Ramadhani ni jukumu la kila Muislamu, wa kiume na wa kike, mkubwa kwa mdogo, ajifunze hukumu za Ramadhani, ajifunze hukumu za funga yake. Fa inna hadha min alilmi alwajib. Kujifunza ndugu zangu ni katika mambo ambayo ni ya lazima, lakini mara nyingi sijajua huku pakoje, urufu ya huku, urufu ya kule, wanaume hawako tayari kujifunza, kana kwamba wao tayari wanatazkia kwamba wao wasijifunze dini yao, lakini wanawake alhamdulillah wanajitahidi. Nasemea nyumbani, sijui huku nyie mazingira mnayajua zaidi.
Jifunze funga yako. Walmu'min, na mu'min, sifa ya mu'min, ya'budu llaha ala basiratin wa ilmi, yule anayemwabudu Allah kwa ujuzi, kwa kutambua na kwa elimu. Hakuna mu'min anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wanahitaji holela bila kufahamu. Fala yu'dharu bijahli alfaraidhi, Muislamu apewi udhuru wa kutoijua faradha yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha katika ibada. Na ndugu zangu, hakuna jambo baya katika mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kuwa na elimu. Juzi zimepita siku kadhaa hivi, kama siku 4 siku 5, niliona klipu na zagaa mitandaoni, wameandika al-ibadatu bila ilm msiba, kumwabudu Allah bila elimu ni msiba. Kuna mtu katika hiyo klipu anamtaja Iblis la'natullahi alayhi. Yeye alipomtaja Iblis akasema Iblisi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Unajua kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu anafanya bila nini? Bila ya elimu, si ndio hivyo? Kwa hiyo ibada bila ya elimu ni msiba, ndugu zangu katika imani. Lazima tuwe tayari kujifunza. Wa min dhalika saumu Ramadhani, na katika hizo ibada ambazo ni za lazima mtu kuzijua ni miongoni mwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inampasa Muislamu ajifunze masaili ya funga na hukumu za funga kabla ya kuingia katika funga, yaani ajifunze kabla ya kuingia katika ibada, ili funga yake iwe ni sahihi, funga yake iweze kukubalika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nihitimishe na hadithi aliyopokea Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Hadithi hii ameipokea Ibn Majah wa ghayruhu na wengineo, wa sahahu al-Albani, akaisahihisha Ashiku al-Albani. Mtume anasema talabul ilm, kuitafuta elimu, faridhatun ala kulli muslim, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Na maana kila Muislamu wa kiume ni lazima, kila Muislamu wa kike ni lazima, kila Muislamu mkubwa kiumri ni lazima, kila Muislamu mtoto mdogo ni lazima. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukiyafanya haya mawili kwanza, tukajifunza funga yetu tunayoenda kufunga, alafu tukawa na nia iliyokuwa nzuri pamoja na kuratibu ratiba yetu vipi tufanye ndani ya Ramadhani, nina imani Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akatuafikisha tukaingia Ramadhani alafu tukafanya vizuri kama walivyofanya wema waliotangulia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu.